Mchezaji mwingine mzoefu wa muda mrefu Saido Ntibazonkiza naye amepewa thank you mchana wa leo. Unaweza pia ukalizungumzia nalo hili.
Urakoze cyane.
Maana yake
Asante sana.
Ulitoa wapi hili neno?
Urakoze.
Au kwa sababu ndo mtu wa kusafiri safiri.
Ni kwenye kuongeza ladha zaidi. Tukakaa kama department tunawaagaje watu wetu hivi sasa, na sio ile common thank you. Tukakubaliana kwamba safari hii kila mtu tumwage kwa lugha yake ya nyumbani kwao. Kwa hiyo Boko tukamgonga na thank you ambayo ni ya kawaida, lakini Saido tukasema twende na Urakoze Chane ambacho ni Kirundi. Ukifanya hivyo maanake kwanza unawapa watu kufikiria, yani anayesoma Urakoze Chane ni nini anaanza kuhangaika kutafuta. Lakini mtu wa Burundi ama Rwanda ambao wenyewe wanatumia hiyo Urakoze Chane, wakiona ile wanaielewa moja kwa moja. Kwa hiyo unaongeza engagement zaidi kwenye kufikisha taarifa zako. Saido Ntibazonkiza naye rasmi hatutakuwa naye msimu ujao, amemaliza mkataba na tathmini inaonyesha kwamba hatutaendelea naye tena. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana. Kwanza wakati anacheza Saido alikuwa ndio the highly profile player kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ukiangalia safari ya Saido unaweza ukathibitisha hilo. Amecheza timu kubwa duniani, amecheza ligi kubwa duniani. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kaliba na wasifu mkubwa kweli kweli. Ni mchezaji mwenye hadhi ya kitofauti sana. Ni mchezaji mwenye heshima kubwa mno pale Burundi. Na ni mchezaji ambaye baada ya kutua Simba Sports Club amefanya makubwa sana. Saido amekaa Simba misimu miwili sawa na mwaka mmoja na nusu. Lakini katika misimu yote miwili amefanikiwa kuwa mfungaji bora ndani ya kikosi chetu. Kwa unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani. Na tungeweza kuendelea na Saido kwa sababu uwezo bado anao, ubora bado anao. Changamoto iliyopo ni kwamba mahitaji ya Simba for the next season ni mahitaji makubwa mno ambayo yametulazimisha sasa kuachana na Saido. Lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ana kiwango cha hali ya juu sana, na ni mchezaji ambaye yani yeye ni motivator. Yani ni mchezaji ambaye anawamotivate wenzie. Saido ni mchezaji mkubwa kwa maana ya umri, lakini ukiangalia work rate yake uwanjani, mazoezini, inaonesha ni kwa namna gani huyu mtu ana commitment kubwa. Saido anaweza akacheza muda mrefu zaidi na kwa nguvu zaidi kuliko vijana wa elfu mbili elfu mbili. Ni kwa namna gani Saido commitment yake, na ni mchezaji ambaye mimi kwa huu muda mfupi ambao nimekaa naye wa mwaka mmoja na nusu, ni mchezaji ambaye anaipenda mno kazi yake. Yani football ndiyo maisha ya Saido Ntibazonkiza ama Lion 10. Ni mchezaji ambaye anaupenda mpira na of course mpira unampenda, sema muda ni ukuta. Kwa hiyo Saido ni mchezaji mkubwa sana kwa maana ya wadhifa wake, lakini juhudi zake ni za hali ya juu mno. Ni mchezaji ambaye huwezi kumkuta na excuse za kitotototo. Leo sijui nani anaumwa, mama sijui nimempeleka wapi, sijui mke wangu mtoto kafanya nini shule. Ni mchezaji ambaye mazoezini mazoezini, kambini kambini, kwenye mechi kwenye mechi. Na kwa namna ambavyo Simba tumepitia mpepesuko hapa, uimara wa Saido umeweza kutusaidia walau kuweza kupata haya hichi kidogo ambacho tumekipata. Ni mchezaji kiongozi na ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa mno kwenye timu yetu, na ni mchezaji ambaye alikuwa anatumika vile vile kwenye kurahisisha mawasiliano baina ya viongozi ama baina ya makocha pamoja na wachezaji, sababu Saido anazungumza lugha nyingi, anazungumza lugha kama 50 hivi. Yes. Kwa hiyo alipokuwa amekuja mwalimu wa Kifaransa, anapozungumza Kifaransa Saido anawasaidia wenzie kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ni daraja baina ya wachezaji na wachezaji, viongozi na wachezaji, na amefanya makubwa mno ndani ya timu yetu. Kuwa top scorer misimu miwili mfululizo sio jambo dogo kwa timu kama Simba Sports Club, lakini kwa Saido ameweza kufanikisha hilo. Na mimi niseme tu ya kwamba kama isingekuwa mahitaji ya Simba kuwa makubwa mno huko tunakoelekea, pengine tungeweza kuendelea na Saido Ntibazonkiza walau kwa mwaka mmoja, kwa sababu mchango wake ni wa moja kwa moja. Lakini ndo watu waelewe sasa, kama unaweza kumwacha Saido Ntibazonkiza, tafsiri yake ni kwamba maboresho yanayofanyika ni makubwa mno. Ndio maana unapata uthubutu wa kuachana na wachezaji, kwa sababu Saido hakuwa mchezaji wa bench. Saido alikuwa anacheza mechi dakika 90 kila, labda aumie, lakini kwenye uzima wake Saido alikuwa anacheza. Kwa hiyo kuachana na mchezaji ambaye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza ni ishara ya kwamba wanaokuja wana ubora zaidi. Na mimi kusema kweli, kwanza niwashukuru sana watu wa Burundi kwa kutuzalia Saido Ntibazonkiza na kumleta Tanzania kuja kufanya kazi. Na tumshukuru Saido mwenyewe kwa makubwa ambayo ameyafanyia Simba. Ni muda mchache, mwaka mmoja na nusu amehudumu Simba Sports Club, lakini amefanya makubwa, amefanya bora na amekuwa na mchango muhimu ndani ya timu yetu.
Sawa, semaje? Na maswali mawili pengine yanaweza kawa yanaingiliana. Thank you mbili tayari zimeshatokea, watu wameshazifahamu. John Raphael Bocco pamoja na Saido Ntibazonkiza. Watu wanaweza kawa wanajiuliza nini sasa kinafuata? Kinachofuata ni thank you nyingine ya tatu, kinachofuata au mashine mpya inatangazwa?
Thank you bado sana.
Hazijamalizika.
Ndo tumeanza Toby.
Kaka kweli?
Ndo tumeanza.
Sasa mbona wachezaji wengi bora alafu thank you nyingi?
Yeah, kwa sababu tunataka kutengeneza Simba bora zaidi. Sasa hauna budi kuachana na wale bora waliokuwa nao ili ukatafute bora zaidi, ili tuende tukafanye vizuri kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo bado sana, niseme kama ni asilimia 2 tu kwenye 10%. Yaani safari ya thank you bado ni kubwa mno huko. Tumeanza na malegend kwa maana John Bocco pamoja na Saido, bado kuna wengine wanafuata huko mbele. Kwa hiyo wanasimba waendelee kupokea, na kila thank you utakaoiona ya mchezaji, basi fahamu ya kwamba replacement yake inayokuja ni ya kiwango cha kushtua mno. Kwa hiyo bado sana wanasimba, hii wiki nzima itakuwa ni wiki ya thank you, lakini inaweza ikatokea ikatakiwa tumtambulishe mtu. Kwa hiyo tunastopisha Urako Zechane, tunamtambulisha mtu, alafu tunaendelea tena na thank you mpaka pale tutakapomaliza.
Sawa basi, umeelezea upande huo kwenye zoezi zima la mashine mpya. Nini ambacho kinafuata sasa mara baada ya hicho ambacho umetoka kukizungumza?
Kesho Jumatano insha Allah, Jumatano tunategemea kuendelea na thank you, lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, Jumatano inaweza isiwe siku ya thank you, ikawa ni siku ya utambulisho.
Ndio. Umeanza sasa.
Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu. Na mimi nichukue nafasi hii tena kuwaambia wanasimba tayari tumeshaanza kuitengeneza Simba yetu. Kwa hiyo tuache makelele, tuache pressure, tutulie sasa. Tumeshaanza kufanya maboresho. Tumeanza kuwaondoa wale ambao tunaachana nao, tutakuja kuwaletea wale ambao tumewasajili, na baada hapo twende tukashindane. Kwa hiyo wanasimba watulie, wasiwe na wasiwasi. Wametupa dhamana na dhamana yao wanaidai furaha, na sisi tutawapa furaha. Yaani watafurahi.
Mambo mazuri yanakuja.
Sio mazuri mengi mazuri yanakuja.
Msimu huu Msemaji, mpaka sasa hivi hujanipa. Mwaka jana umenipa bahari inagawanyika mara mbili, ukanipa umeme unakatika, zilienda sana mtaani, lakini msimu huu mpaka sasa hivi upo kimya.
Bado Si tunaagana kwanza.
Nitulie. Nitulie.
Tutakapoanza kukaribishana ndio nitakuambia sasa huyu anayekuja anakuja kufanya kitimbi gani? Huyu anayekuja ana balaa gani? Kwa hiyo vuta subira.
Sawa.
Kuna mashine zinakuja hatari.
Acha.
Kuna mchezaji wetu mmoja anakimbia kama train ya SGR. Utamuona wewe, vuta subira.
Au utaunong'onezi kidogo?
Wewe roho yako wewe ndogo.
Yangu ndogo.
Unajua train ya SGR?
Hii mpya hii.
Dakika 90 mpaka Morogoro.
Nyumbani hapa.
Ndio huyo mchezaji huyo. Ni wa kafunga karudi, wa kafunga karudi. Hatari hiyo.
AngoBiz Media Group.